Mhuduma alikuwa anahusiana kwamba a minister had two girls that were mute.
Mabinti wawili walikuwa ni mabubu.
And
Na hilo
that criticism
na ule ukosoaji juu ya uponyaji wa kiungu
on divine healing, that the children could not be healed.
kwamba wale watoto wasingeliweza kuponywa.
Ushuhuda kama wanasema, don't pay no attention to the critics.
Kama usiape kusikiliza makosoaji,
Kama uliomba hakupona ni huko huko. Wewe unasema uombe. Umeshaomba ondoka, hakupona hahusiki. Sio mtu anakuta mbona umeomba watu wengi tunaona hali zao zilikuwa mbaya na nini na nini. Anasema don't pay any attention.
usitoe usikivu kwenye makosoaji.
Achana na hilo. Anasema keep your faith on the promise.
Itunze imani yako kwenye ahadi.
Sema God said so.
Wewe mjibu, Mungu ndiye aliyesema hivyo.
The prayer of faith
Maombi kwenye ya imani yatamuokoa aliyeugua,
shall save the sick, and God shall raise them up.
na ndipo Mungu atawainua.
If he can make one deaf mute
Kama anaweza kumfanya kipofu kiziwi aweze kusikia,
to hear, he can make another deaf mute to hear.
anaweza pia kumfanya kipofu kiziwi mwingine, asiye bubu kiziwi kuzungumza.
We know by infallible proof that he does that.
Tunajua kwa ushahidi usiokuwa na mashaka yeye anafanya hivyo.
Keep our faith on the promise.
Wekeni imani zenu kwenye ahadi.
Our eyes single,
Macho yetu yazingatie pamoja, masikio yetu yazingatie pamoja, moyo wetu uwe na nia moja.
our ears single, our heart single, and one thing on Jesus Christ.
Jambo lenyewe moja la kuzingatia ni Bwana Yesu Kristo, naye ana uwezo wa kutenda kile ambacho ametuahidi.
And he is able to perform that which he has promised. Oh, when we think of that, it changes the whole thing.
Oh, tunapowazia hilo inabadilisha muonekano wote.
When we get that, oh, when we think of that, it changes the whole thing.
Tunapofikia hapo, tunapofikiria ndugu, inabadilisha muonekano wote tunapofikia hapo.
When we get to that, Mungu atubariki sana. Tunapo kila kitu single, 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 kila kitu kimoja kimoja kwa Yesu Kristo. Tunapofikia hatua hiyo na kuamini kwamba anaweza kufanya, anasema inabadilisha mazingira yote, haijalishi ni ugonjwa, haijalishi
Amen.
lakini lazima tuweke kila kitu single, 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 single onto the promise.
Kwenye ile ahadi tu.
Said if you see me when I go away,
Kamwambia kama utaniona ninapoondoka, unaweza kuipata ahadi.
you can have the promise. Elisha kept his eyes on Elijah.
Elisha hakuondoa jicho lake kwa Eliya.
No matter what horror from each side,
Haijalishi anasikia makelele kutoka pande zote,
what taking place on each side,
au nini kiliendelea pande zote,
what taking place before,
au nini kiliwahi kutokea kabla, nyuma,
but he never even looked at it.
hata hakukitazama,
He kept his eyes on the promise.
hakuondoa kamwe macho yake kwenye ahadi.
There you are, your eyes on the promise.
Hapo ndipo ulipo, macho yako kwenye ahadi.
Mungu atubariki sana. Tunaelewana hapa? Usiondoe jicho lako kwenye ahadi ya Mungu. Nitamaliza kusoma, nimependa nisome tu hivi vitu vizuri. Amen. Tuko pamoja?
Amen.
Mnafurahia? Kuna jambo, kuna kitu kinafanyika katika mioyo yetu. Eh? Tunaenda kwa mdundo wa ujumbe huu. Tunakwenda, tunajisikia katika mioyo yetu sasa kwenda kudhamiria kufanya kama hivi. Kwamba tunawasha pala, hapa nilikosea, hapa nilifanya. Sasa. Then when Elijah,
Sasa ndipo wakati Eliya,
after his whole heart's desire was to get that promise.
baada ya shauku yote ya moyo wake ni kuipata ile ahadi, Elisha aliitaka ahadi, aliitaka ahadi.
Elisha, he wanted the promise. He wanted the promise. That was his motive,
Hilo ndilo lilikuwa kusudi lake,
to get the promise.
kupata ile ahadi.
That was his all.
Hicho ndicho chote alichohitaji.
That was his life.
Hicho kilikuwa ndio maisha kwake, uzima.
That was his intent.
Hiyo ilikuwa ndio kusudio lake.
Everything, all everything hung on getting that promise.
Kila kitu, kila kitu kilikuwa kinaelekeza kuipata ile ahadi.
Kila kitu kilikuwa kinajining'iniza kinaelekea kuipata ile Kuipata ile ahadi. Huwezi kuipata ile ahadi bila kufanya kazi, kwa sababu umepewa condition. Mungu atubariki sana. Nabii anasema, I'm persuaded to believe
Nina shawishika kuamini
that we are not sincere about these things
kwamba hatuko wanyofu sana na hili jambo ambalo tunazungumza.
that we are talking about. Anashawishika nabii kwamba sisi sio waaminifu sana, sio waaminifu sana kwa kile kitu tunachokizungumza. Yaani hatujaungana sawa sawa na kitu tunachokizungumza. Pengine motive yetu haiumi, haiungui mle ndani ili kuweza kufikia kile tunachokitaka.
Kusudi
Mungu atubariki sana. Anasema if your whole motives
kama makusudio yenu yote asubuhi hii
this morning rest upon giving God praise
yalikuwa yanalenga kumpa Mungu sifa kwa ajili ya uponyaji wangu,
for my healing. Anasema I'm determined to be healed by
nina tarajia kuponywa na Amen.
wewe sasa. I'm determined, ufike mahali usema I'm determined to be healed by the power of God.
Nimekusudia kwamba nitaponywa kwa uwezo wa Mungu.
I'm determined to live a Christian life.
Nimekusudia nitaishi maisha ya Kristo.
I'm determined to walk in peace with God.
Nimekusudia nitaenenda kwa amani na Mungu.
I'm determined to do it.
Nimekusudia,
I don't care what mother says, what church says, what pastor says, what anybody else says, what the world says.
sijali mama anasema nini, kanisa linasema nini, mchungaji anasema nini, yeyote anasema nini, ulimwengu unasema nini.
I'm determined that in the singleness of my heart,
Nimekusudia. Na huo ndio ule umoja wa moyo.
you are going to get what you are going to get somewhere there.
Basi utafika hatua fulani.
Nabii anadhamiria ufike na wewe useme hayo hayo kwamba ninadhamiria kufika umbali huu wewe. Now he had on a ameshapata naruka kidogo. Now he had on a second-handed robe.
Sasa yeye katika vazi ambalo lilikuwa limevaliwa, hiyo ni kweli.
That is the truth. Kwa tunaona mambo yote yaliyoendelea hapo, nimeruka baadhi ya vitu kwamba tayari Elisha amemuona Elia akiondoka na akapokea lile vazi aliyokuwa nalo Elisha. Sasa nabii anataka kuendelea kusema halikuwa vazi, kulihitajika kitu kingine zaidi kuliko vazi,
Amen. Amen.
kwa sababu nabii Elisha haikuwa vazi, alitaka double portion.
Mara mbili zaidi,
Mungu atubariki sana. Kwa lile vazi lilikuwa ni kielelezo tu kwamba huyu yamkini ndio Elia, huyu yamkini anafanana na Elia kwa vazi hili, lakini kuna kitu fulani kitakiwa kifanywe ili watu wanaoangalia wajue huyu kweli double portion.
ni zaidi mara mbili.
Anasema now he had on a second-handed robe.
Sasa alikuwa amepata lile vazi la mtumba, hiyo ni kweli.
Huyo Elisha, that is true. And many of the people this morning has second-handed robe.
Na wengi wa watu asubuhi hii wanayo mavazi,
Kwa mavazi si shida. But when he came to the Jordan,
lakini alipoikabili Yordani
he realized that the robe alone would not do the work.
alitambua kwamba vazi peke yake lisingetimiliza kazi.
Alilipokea, lakini anaporudi kuelekea Jordan, akarealize, akajua, akatambua kwamba sio vazi pekee linaloweza kufanya kazi. That is right.
Hiyo ni kweli.
Asema, and the church, the Methodist, the Baptist, the Pentecost, the Presbyterian, oh, we have schools, and we have all the ethics of the Bible down pat.
Na kanisa Methodist, Baptist, Pentecost, Presbyterian, tunavyo vyuo na tunayo yote yale miongozo ya kibibilia pale chini.
We have got all the woven robe, all right.
Tunayo hayo yote, mavazi na vitu vyote.
We have the promises.
Tunazo hizo ahadi, yote tunayo.
We have got it all. Oh, we were baptized, go down, and we are very apostolic.
Wote tulibatizwa tukaendelea kule chini, na sisi tumekaa kimitume kweli kweli.
We have on the apostolic faith.
Tuko kwenye imani ya mitume.
We believe in divine healing.
Tunaamini uponyaji wa kiungu.
We believe in God.
Tunaamini katika Mungu.
We Labda kupokea Roho wa Mungu tunaweza kawa labda pengine tusijue umepokea au kupokea, lakini tendo la kubatizwa sawa sawa na neno la Mungu tunashuhudia, na mimi nimeshuhudia kweli, nimeingia na nimetoka. Hiyo kwangu ni amina. Ndio anasema basi sasa tuna imani ya kimtume kweli kweli, tumerudi kule, tumerejea kule kweli kweli.
Lakini
Anasema hiyo sawa, tunayo. Tuna ahadi Mungu katuwekea, sema yeye sawa, tuna ahadi. Tunaendelea, tuna shule nzuri za kibiblia. Hao ni wengine sasa. Wanasema nabii asema but brother, if that is the only thing you need,
ndugu, kama hicho ulicho nacho ndicho pekee unachokihitaji,
you will find your lack too when you come to Jordan.
utajikuta unapungukiwa kama utakabiliana na Yordani.
Kwamba kama hivyo tu ndio unavyojivunia, hivyo tu kwamba ninajua siri ya ujumbe wa wakati wa mwisho. Hatuhubiri wanawake, tunabatiza sawa sawa na neno la Mungu na Biblia inavyosema. Tumerudi kabisa kule kwenye imani ya kimtume, kila kitu kimekuwa restored.
Rejesho.
Anasema ukibaki tu hivyo hivyo, anasema na wewe itafika mahali unapofika Jordan utajikuta kwamba kuna kitu kimepungua. Tusipoikaribia au kuifikia Jordan, tunaonekana tuko vizuri, wakati hakuna mambo mengine yoyote ya kutukanganya huko mbele yetu, tuko vizuri. Lakini inapotokea jambo fulani, mwamini wa kweli na sio mwamini wa kweli, hilo ndio linawatambulisha. Hapa nalinganisha na huyo Elisha amepokea lile vazi, lakini alipofika Jordan akajikuta kwamba sio hicho tu peke yake, kuna kitu kingine kinahitajika. Mungu atubariki sana. Wewe nisome sasa, anaendelea na Biblia. Anasema, brother, if that is the only thing you need,
Ndugu, kama unajivunia hicho pekee ulicho nacho,
you will find your lack too when you come to Jordan.
utajiona unapungukiwa utakapofika Yordani.
Or you may be taught, you may be smart, you may have degree, doctor of divinity, you may have PhD, doctor of philosophy, you may have everything.
Labda umefundishwa, unaweza kuwa ni mwerevu, unaweza kuwa na degree, udaktari wa elimu ya dini, unaweza kuwa na PhD, daktari wa filosofia, unaweza kuwa na LLD,
And you may have the robe of Pentecostal church.
unaweza kuwa na vazi la kanisa la Pentecost,
You may have the robe of assemblies.
unaweza kuwa na vazi la kanisa la Assemblies,
You may have a second-hand robe to begin with.
unaweza ukawa na vazi la mtumba kwa kuanzia.
Some man-made dogma being thrown up.
Makanuni yaliyotengenezwa na wanadamu yameletwa na kufundishwa,
Unaweza ukawa na vile. And even if you have been a Christian, and the church has been a Christian, and robed correctly,
na hata kama umekuwa ni Mkristo na kanisa umekuwa ni Mkristo na umevikwa kisahihi, lakini Elisha aliposimama peke yake
but when Elisha standing out, conspicuous to a whole bank line full of prophets and critics,
katika ule ukanda uliokuwa umejaa manabii na wakosoaji,
kwa huko tayari na vazi safi kabisa na nini, lakini Elisha alipokuwa amesimama mahali fulani kule ufukweni kule mbele kuna manabii, wana manabii na upinzani mwingi. Anasema, and here he come walking with Elijah's robe on.
alikuja hapa Elisha anatembea amevaa vazi la Eliya.
Amechukua vazi la nani? La Elia.
Eliya
Lakini huku kuna watu mle vituoni alipokuwa anapita wamekaa wanamwangalia anaenda wapi na huyu Elia huyu. Anamfuatilia kwa wako hata wamevuka ile upande wa pili wa Jordan. Wako watu wanaangalia kinachoendelea. Ndio maana hata wengine wanasema pengine atwende tukamtafute, huenda amejirusha wapi huko amenani. Kuna watu wanamwangalia kinachoendelea. Sasa amepata lile nani? Maana anasema lakini si unajua kwamba bwana wako ataondoka sio muda mrefu. Utaliingia nini sasa? Itakuwaje sasa? Maana ndo anaondoka yeye. Asema nyamazeni. Amewanyamazisha kana kwamba haijalishi hata akiondoka. Haya, ameondoka, wanaangalia sasa, alituambia haijalishi hata akiondoka, ameondoka sasa. Huko ameshika tu lile vazi. Wanamwangalia. Anasema and here he come walking with Elijah's robe on.
akaja amevaa vazi la Eliya,
He is schooled otherwise.
naye alikuwa amefundishwa tofauti.
He is educated.
Yeye ni msomi, yeye ni mwenye utii, anaamini
He is submitted. He believes. There's nothing wrong with him.
hakuna tatizo chochote kwake.
He is coming down to Jordan.
Anakuja kuikabili Yordani,
The world is watching him.
Lakini najua ni Elisha.
Amen.
But when he come, Elisha, when he come down to the Jordan, yuko vizuri, kila kitu kimekaa mahali pake, yuko salama.
Lakini Elisha alipokuja,
Sasa inakwenda anaelekea Jordan. But when he come down to the Jordan to face the critical world,
alipofika Yordani kuukabili ulimwengu unaomkosoa,
what did he cry?
alilia nini? Aliliaje?
He didn't cry for the robe.
Hakulilia vazi.
Kwa sababu vazi analo.
Amen.
So what did he cry?
Alililia nini?
He said, where is the God of Elijah?
Akasema, uko wapi ewe Mungu wa Eliya?
Where is the God of Elijah?
Uko wapi Mungu wa Eliya?
Kwa kuna kitu zaidi ya lile vazi. Analiona vazi, lakini anamwalika, where is God of Elijah?
Yuko wapi Mungu wa Eliya?
Kwenye upinzani mkali anahitajika Mungu wa Elia. Yuko wapi? Elisha, si una vazi? Ndio kila kitu. Haya ndio maana sasa kwamba unaweza ukatunza order kwenye church, ukatunza doctrine yenu vizuri na kila kitu, lakini kuna kitu cha zaidi.
Taratibu za kanisa, fundisho lenu,
Kama ni doctrine umeitunza, basi iwe hapa ndani.
fundisho,
What did he cry?
alilia nini?
Where is the God of Elijah?
Uko wapi Mungu wa Eliya?
It wasn't the robe of Elijah
Hakulilia vazi la Eliya ambalo lilo eti kwamba ndio lilimfanikisha.
that done it. It was the power of the God of Elijah
Ilikuwa ni nguvu za Mungu wa Eliya aliyemfanikisha.
that done it. And the thing the world needs this morning is the power of the God of Elijah.
Na jambo ulimwengu linahitaji asubuhi hii ni nguvu za Mungu wa Eliya.
You might have spoken with tongues
Unaweza ukawa unanena kwa lugha na ulipiga kelele na ukarukaruka hapa mbele, lakini unachohitaji ni nini?
and shouted and run over the floor, but what we need is the power of the God of Pentecost.
Nguvu za Mungu wa Eliya,
The power, what we need is the power of the God of Pentecost
nguvu za Mungu wa Pentekoste
to produce the lives and the things that was lived in that day, in the apostolic hour.
ziweze kuzalisha maisha na mambo yaliyoishiwa katika siku ile, katika siku za mitume.
So we need God in His fullness to produce the life that was lived there.
Tunamhitaji Mungu katika utimilifu wake aweze kutuletea maisha yaliyowahi kuishiwa kule.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Sio vazi. Hii message usipoiangalia linaweza likawa ni robe, linaweza likawa ni vazi.
Amen.
Tunajificha ndani ya ujumbe wa saa, lakini ujumbe wetu hauzalishi maisha yaliyoko nyuma ya ujumbe.
Amen.
Ndio tunachozungumza hapa. Kwa vazi sio nabii anaposema vazi la Kimethodist, vazi la kinini, hao watu walikuwa na ujumbe.
Amen.
Maana yake ilikuwa ni vazi la ujumbe, walivaa ule ujumbe. Mungu atubariki sana. Kwa na sisi tunaweza tukapokea ujumbe, lakini hatuna maisha nyuma ya ujumbe.
Amen.
Ujumbe unapokuja ni package imefunga vitu ndani.
Amen.
Lazima tuupasue ule ujumbe, tule na uzae kile. Mungu atubariki sana. Ndio anasema you might have spoken with tongue.
Labda hata umenena kwa lugha.
Huko wenzetu kunena kwa lugha ni kigezo kikubwa sana cha kukubalika. Aisee, amejaa ndimi. Yaani akianzia kukutandikia tu hapa na kutandikia na nena tu. Sisi hicho hakina nafasi. Ni kitu kidogo sana kwenye karama za Mungu. Lakini sisi kitu kikubwa sana ni life of Christ in us.
Maisha ya Kristo ndani yetu.
Huo ndio Ukristo. Ule uhai ulikuwa ndani ya ile damu ile ukae ndani yetu. Huo ndio Ukristo. Anasema but what we need is the power of the God of Pentecost to produce the lives and things that was lived in that day in the apostolic hour.
Lakini tunachohitaji ni zile nguvu za Mungu anakuleta maisha ambayo yaliwahi kuishiwa na watu wakati ule wa mitume.
Na wakati mwingine tunaweza tusihitaji, lakini tunapofika mahali kwenye ugumu tumetatanika, ndipo tutajua kumbe tuna laki, hatuna kitu.
Napungukiwa.
Na ndio maana Mungu wakati mwingine anaachilia vitu ili tujitambue. Kuna mengine tumesema tunayo, kumbe hatuna. Tutakapofeli nafikiri unapanga, kumbe Ndipo nakumbuka unasema la, hapa sio, akafanani na nguvu inayokuja huku mbele. Kwa hiyo unasema ujumbe mimi, ujumbe nywele zipo kweli. Mungu akubariki. Mpaka hapa. Sijawahi kusukwa hata siku moja. Lakini sio hicho tu. Hilo ni vazi tu. Inahitaji nguvu nyuma la hiyo vazi ambayo tunafundisha kila siku kwamba inafika mahali unasema mimi ni Mnazarayo mimi. Umeshika vazi kama vile alivyokuwa ameshika vazi nani Elisha, kwamba lakini mimi ni Mnazarayo. Sio nywele tu hizi, mimi ni Mnazarayo. Maana yake ni kutoka ndani. Ndani kunaungana na nywele, unazaa kitu.
Amen.
Kama vile vazi la Elisha liliungana na Mungu yule wa Elia ndani yake, ile nguvu double portion, alipotupa lile vazi likapasua. Sio vazi, ni ile nguvu likiambatana na lile vazi. Mungu atubariki sana. Hiyo huyo Elisha asema a second-handed robe was all right,
Kuwa na vazi la mtumba lilikuwa ni jambo zuri,
but he needed a fresh call
lakini alihitaji mwito wa moja kwa moja ndani ya moyo wake kutoka kwa Mungu.
in his heart from God. Kwa vazi lilikuwa sahihi, liko sawa, lakini alihitaji wito mwingine mpya kutoka ndani yake wa Mungu, aitwe yeye mwenyewe, sio kupokea kimya kimya tu. Ujumbe tupokee kimya kimya, lazima tuitwe kupokea ujumbe. He wore a second-handed robe.
Alivaa lile vazi la mtumba,
Oh, sorry. He needed a fresh anointing from God.
alihitaji upako mpya kutoka kwa Mungu.
Hakutaka ule tu mtumba ule, hapana. He needed a fresh anointing from God.
Alihitaji upako mpya kutoka kwa Mungu.
He wore a second-handed robe when he came to the river.
Alivaa vazi la mtumba alipofika mtoni,
Kwa alivaa lile vazi la mtumba alipokuwa anaelekea pale kwenye mto, but he needed a brand new
lakini alihitaji mwito mpya,
first-handed call
mwito ambao haujapitia kwa mtu mwingine, mwito wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu, na nguvu ambazo hazijapitia kwa mtu mwingine zitokazo kwa Mungu kufanya ule muujiza.
from God, and a first-handed power from God to perform the miracle. Mungu atubariki sana. Kwa alitaka sio second-handed call.
Sio mwito wa mtumba,
Ameupata ule, sasa anataka first-handed call.
mwito wa mara ya kwanza kwake.
Aitike yeye mwenyewe.
Amen.
Ndio maana anafika mahali sasa, where is God of Elijah?
Yuko wapi Mungu wa Elia?
Ulimwengu huu wako umeniangalia na nilisema haina shida hata Elia akiondoka huwa hapa. Hii vazi halitoshi hili. Yuko wapi Mungu wa Elia? Ziko wapi zile nguvu za Elia? Ndio anaye. Ndio maana hata sisi tuna ujumbe tumeupokea, ni vazi, lakini tunafika mahali, where is God of Branham?
Yuko wapi Mungu wa Branham?
Where is God of Branham?
Yuko wapi Mungu wa Branham?
The God of miracles, signs and wonders.
Mungu wa miujiza, ishara na maajabu.
Where is that God?
Mungu yuko wapi?
Mungu atubariki sana. Lakini tutamuita tunapoingia, sio kwamba hatuna. Tunafika mahali natakiwa tumtambue, kwa sababu kwa nabii huyo Elia, Elisha anamwita Mungu wa Elia kwa sababu aliona nguvu ilikuwa ndani ya Elia. Kuna mambo makubwa yalikuwa yamefanyika kwa Elia. Ndio anasema sasa yule Mungu namuhitaji kwenye hili tukio. Na sisi tunayo mambo ambayo nabii wetu amefanya, na tunatambua nguvu ilikuwa ndani ya nabii, na hiyo ndio tunaidai kwamba iko wapi sasa, ifanye kazi mahali hapo kadhalika. Mungu atubariki sana. Iwe ni changamoto wanapoitwa shida vyovyote vile. Tumepishana mimi na wewe mahali fulani. Lazima tujue Branham alipopishana na watu wengine alifanyeje? Where is God of Branham?
Yuko wapi Mungu wa Branham?
Ili aje atusuluhishe sisi na ndugu na dada mahali fulani. Kwa ndio maana lazima tuyajue maisha ya Branham kama Elisha alivyokuwa amejua maisha ya Elijah, na akasema akamwita alipopata shida aingie kwenye Hata kuangalia. Sababu nimepanga kuyasoma haya ndio nimesoma. Where is the God who gave this promise?
Yuko wapi Mungu aliyetoa hii ahadi?
Nabii anasema kama ukifika mahali umetatanika mahali na kuna ahadi, mwite Mungu huyo. Mwite huyo Mungu. I'm screaming.
Nalia.
And this morning before this little tabernacle again,
Na asubuhi hii mbele ya maskani hii tena ninalia.
I'm screaming. Where is the God who gave this promise?
Yuko wapi Mungu aliyetupa hii ahadi?
Mungu, yuko Mungu aliyeahidi. Na ndio huyo tunamhitaji sasa. Mungu yule aliyeahidi hivyo kitu yuko wapi? Mungu aliyeahidi uponyaji yuko wapi? Huyo ndiye tunayemhitaji sisi, sio elimu ya kwamba Mungu ni mponyaji. Tunahitaji yule aliyeahidi akae ndani yetu atekeleze, lakini sisi tuombe na kuamini. Mungu atubariki sana. Where is the God who met with us yonder?
Yuko wapi Mungu aliyekutana nasi ng'ambo?
Come forward. Job.
Njoo mbele.
God and come forward, God, and give me a courage, give me a strength, and give me a determined mind,
Njoo mbele Mungu, na unipe ujasiri, unipe nguvu, unipe ufahamu uliokusudia.
regardless of what comes or goes, whether it looks dark or whether it looks whatever it looks like, move on, brother.
Haijalishi nini kinakuja au kinaondoka, haijalishi kuna giza, haijalishi inaonekana ni nini, songa mbele ndugu, ahadi ni ya kweli.
The promise is true. Achana na kelele zingine, sio zetu, sio zetu. Nasema keep your eye on the promise.
Usiondoe jicho lako kwenye ahadi.
Mungu atubariki. Yaani hivyo ndipo tunamlilia Mungu tunapokutana. Elisha hakumlilia Mungu, hakumtafuta Mungu wa Elia mpaka alipokuta alipoona umati dunia sasa inamwangalia. Mwisho wa siku yule alifanya, alipopita akamwita Bwana, akaingia nguvu ya Mungu ikaja, akarusha ile vazi akapita. Ndipo ulimwengu ukajua kwamba kweli huyu ana roho ya Elia. Sio vazi, vazi sio roho ya Elia. Kama ndio hivyo asingemuita, lilitosha tu kuiweka hapa au kuvaa tayari na vazi la nani? La Elia. Kinachozungumziwa ni roho. Mpaka jambo lilifanyika ambalo Elia alikuwa amelifanya na mengine ambayo yalikuwa zaidi, ndipo akatambua kwamba huyu ana roho ya Elia.
Amen.
Nabii wetu ana roho ya Kristo na amefanya hayo yote hayo tunayoyasikia, ili na sisi tulipoambatana sasa, huyu wa Branham ana roho ile ya Branham. Lazima yale aliyoyasema na kuyaishi Branham lazima yaishiwe hapa, sio mbinguni. Lazima yaishiwe hapa hapa, si mambo tunayotarajia kule, ni ya hapa. Branham hakuyaishi pale, aliyaleta kwa ajili ya huduma ya bibi harusi hapa. Kwa lazima tuyaishi tu hayo hapa. Where is that God? Where is that God? Asema where is he?
Mungu yuko wapi? Yeye yuko wapi?
Wakawa wanaita Elisha. Then something must have struck the prophet.
Kitu fulani lazima kiwe kimemshtua nabii.
For he waved the rope and struck the waters.
Aliyevua, alichukua vazi akapiga maji,
And she opened hither to time.
naye ikafunguka hapo hapo.
And before the crowd of that day,
Na mbele ya watu wenye uelevu wa siku ile,
before the critics of that day,
na mbele ya watu wanaokosoa wa siku ile, alivuka kuvuka Yordani.
he walked across the Jordan. Kwa mbele ya watu wenye hekima hao, mbele ya watu wenye vituko hivyo, wapinzani na nini, lakini huyu Elisha alipita katikati ya Jordan mbele ya macho yao, sio kuja kuwasimulia kwamba Bwana Mungu ni Mungu wa miracles. Unajua pale nilipita hivi hivi. Utatudanganya. Pita mbele ya macho yao. Mimi nani hawa wachawi hawa kwamba wakatishi, hawakatishi kabisa. Hiyo tatudanganya. Sisi tunaona watu wanakatisha, sio hawakatishi. Tunataka kitu ambacho kinaonekana na sisi tushuhudie kwamba huyu ana roho.
Wanajitafsiria vyovyote. Hapa uwe mwangalifu hapa. Utachinjwa. Hii ni dalili ya kuchinjwa hii. Uwe mwangalifu. Sasa mtu anasema tu kwa ndoto hiyo nachinjwa, uwe mwangalifu. Itakuwa mwangalifu sasa. Akupi jibu ufanye nini? Mwangalifu, mwangalifu ni solution. Wanajitafsiria vyovyote. Lakini kwenye ujumbe wa wakati huu nabii amefanya kila kitu kwa mpangilio wa neno la Mungu. Na watu wakarealize, wakaona kwa macho haya. Sio macho ya kiroho, macho haya ya nyama. Haya ndio maisha haya pia tusiishi kile kwamba sisi bwana tuko kiroho, tumebarikiwa kiroho na nini. Tufikiri kuwa na maisha ya kiroho labda ilikuwa katika namna ya upepo upepo mahali fulani unakatisha watu hawakuona. Amna, kiroho ni kuonekana. Kiroho ni neno. Ukila neno likazaa kile kilichosemwa na neno, ndio kuishi kiroho. Sio kuishi kifichoni fichoni kwamba haya mambo ni asirini Bwana, haya na nini ni Bwana, mimi na Bwana. Asiri ndio ni wewe na Bwana. Ukimaliza wewe na Bwana, njoo tushawishi na sisi tunataka kukombolewa pia, kwamba hicho unachokihubiri kinawezekana. Sio kutudanganya hapa nahubiri kitu ambacho hakiwezekani kwako wewe. Kwa huyo alikatisha pale Jordan mbele ya umati huo kuwathibitishia. Nilisema kwamba kwanza najua Elia ataondoka, lakini hata hivyo haijalishi wala siogope hata akiondoka. Akawathibitishia. Watu bariki sana. So when he came to Jordan, he was walking as a conqueror.
Alipofika Jordan alikuwa anatembea kama mshindi.
Alipokuwa anaelekea Jordan, yaani hii ni Elisha anaelekea pale Jordan, alitembea kiushindi ushindi vile, kwa sababu ile vazi tayari. But when he came to Jordan, alipofika sasa,
Alipofikia mtoni pale Jordan,
ule ushindi ushindi ule ukaanza kufifia. But when he came to Jordan, that was different.
alipofika mtoni alikuwa na tofauti.
He had a second-handed robe on.
Alikuwa na vazi la mtumba alilokabidhiwa, ambaye mtu fulani alishalivaa zamani.
Another man had wore it, but it was a good robe, and he knew what the man was that wore the robe.
Lilikuwa ni vazi zuri, na alijua yule mtu alifanyaje kazi kupitia hilo vazi.
Alijua, lakini bado alipofika pale alitetemeka. Kuvaa vazi, kumjua mtu aliyekuwa anavaa vazi hilo hakukufanyi kwamba wewe ndiye. Kama nilivyosema siku nyingine, kuvaa komati la jeshi haimaanishi wewe ni mwanajeshi. Hazitoshi, kuna kitu kinahitajika sana ili uweze kuqualify kuwa wewe ni mwanajeshi. Jeshi tu ili combat na kila kitu kuona, ngoja ukutane na masumu na nini na kitu fulani hapa, tutajua kama wewe ni mwanajeshi. Hata kichura tu huwezi tu bwana. Kuna roho nyuma ya ile vazi lile, kuna roho, kuna trainings, kuna mafunzo, kuna vigezo. Vile vitu vinakaa ndani kwanza ya yule, alafu ile combat inamtambulisha kwamba aise, huyu kilichoko ndani ni kata funua, haulizi. Ana mafunzo, ukimwona mafunzo yake ni ya kukata koo. Hana siasa kama hao wengine kwenda tu kushtaki sheria sio na nini hapo, unajua kosa lako mle barabarani unapita, unajua kosa lako kwanza wanakuuliza. Unajua kosa lako. Yeye ndio akufanya hivi unasema okay, unajua kosa lako. Sio hawa. Kenda hapo Ugaro hapo hawatakuuliza unajua kosa lako. Unaweza kujitwisha gari ndogo hiyo. Kwa kuna kitu fulani kiko ndani sasa kinakutahadharisha wewe kwamba ukiona hizi combat kuna kitu ndani. Sasa wale wako watu wakuguse na wajue kwamba hakuna ndani, watakugaragaza. Na wale wale walikuwa wanamuuliza Paulo, akina nani wale watoto wa nani wale? Nani? Hatuhitaji kumjua, lakini tunafahamu kilichowapata. Sasa lakini Mungu wa Paulo sisi tunamfahamu. Maneno maneno hayo. Paulo tunamjua Bwana. Nyinyi ni akina Ndio maana mtu akianguka kwenye uzinzi, kumbe alikuwa na maisha yake haya, ndipo anatokomea huko huko mbele kuongeza mke baada ya mke, mke baada ya mke, anaanza kugaragazwa. Sasa Ibilisi amejua la kumbe hili ni kopo tu, hamna kitu, linaingiaga tu mahali pale, kumbe ni kopo, hakujaweka kitu chochote, mnapiga teke huko. Kaoe mwingine huko, ulichelewa wapi? Ulichelewa wapi? Kahubiri mitaala na wengine waoe wewe kama wewe. Ulichelewa wapi? Kumbe limesumbua muda mrefu, kumbe halina kitu. Kwa hiyo kinachofanyika hicho, wale walio watoto wadogo waliokulia mitaa ambayo kuna kila siku lazima mtwangane ngumi, wanajua. Sio kama hapa mjini uko salama tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuna mahali kila siku yake ina ujuzi wake. Jana natafakari namna ya kushinda huko porini huko. Hakuna anayeamua huko kupigana. Unatafakari leo nitashindaje? Lakini kuja kugundua yule ulikuwa unamuogopa kumbe ni mboga tu. Oh, afadhali singejitambulisha kwamba anaweza. Unafidia siku zote alizokutesa. Mimi nusura nitumbukie kwenye shimo kukukimbia, kumbe si lolote. Ungeniua bure tu. Kwa kuwa na vazi hakutoshi, kunihitaji roho nyuma ya vazi. Ndio akalia Elia na Elisha. Nitamalizia kusoma, nitamalizia tu kusoma. Lakini naamini tunabarikiwa. Ngoja niruke ruke kidogo hapa nisiendelee. Ngoja niruke kidogo na nisema mkote pale ndio nani. Nabii anazungumzia umri wake kwamba mkote 7, mkote hivi na hivi.
Miaka 47.
Kuna vitu anazungumza, lakini anafika mahali I'm marching towards Jordan.
Ninaikabili Yordani.
Umri unapoenda hivi, kama haikuwa kwa ajali mahali fulani, haikuwa kwa kitu fulani na nini, ukipita kote huko, lakini kuna mahali umri lazima kuchukue ule ujumbe kama huu unaashiria naielekea Jordan. Ndio maana siwezi kupaka nani nini peacock, manake naharibu ujumbe. Naharibu ujumbe. Hii ni message kwamba mwenzangu, usicheze cheze, usiishi kama 20 something, umekwenda. Wakati mwingine hatujiangaliaje hata mara kwa mara kwenye nani, kwenye hizi nani, ni mirror, kioo. Wewe nikifuta hivi nikaweka hiyo piko, uso huu bado kijana, unajua uso inawezekana sio hivi unavyoona hivi, unauona hivi kwa sababu unachukuliana na unaambatana na hizi nywele, basi unaonekana uso wa kizee. Yaani ni vitu vya ajabu. Kuna mahali niliambiwa live, lakini nywele hizo tu ndio zimekuokoa. Tujua kijana, tujua nini na nini na nini na nini, lakini hizo nywele zimekuokoa. Kwa hilo basi nimetunza ujumbe kuniepusha, kunilinda na vitu vingi visivyopenda ujumbe. Ndio maana sasa watu wazima sasa hizi anapiga kale kama naita kamodo na huku piko piga mkanda wake hapa kama kwa kijana tu hivi nani, ili iweje? Mpaka unafanya hivyo umeshawishika, kuna anointing nyuma yako,
Upako.
unataka Nini sasa? Maana kimsingi kama mwili umechoka, umechoka. Huwezi kuuzuia mwili kwa kupaka piko. Sasa unataka nini? Umdanganye nani? Kuna mtu unataka umdanganye, bado una hamu ya kucheza cheza na ulimwengu, kwa sababu mke wangu siwezi kumdanganya hata nikipaka, ananijua, ni kwa asiyenijua. Sasa huyo ni nani kwangu? Sasa nitaka kuonyesha tu kwamba nazungumzia kwamba naelekea Jordan. Na wewe kijana usifikiri hutaifikia Jordan. Huwa inafika na inatembea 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 bila kelele. Mimi sikujua, siwezi kukumbuka hizi zilikuja lini, sikumbuki kabisa. Kwa ukikosekana kwenye ajali, kwenye mambo nene, kuna siku tu Jordan ile mauti ile, ndipo utasema yote katika maisha yako kama utapewa nafasi. Wewe kamwite mchungaji, na hili sio la shemasi, ni moja kwa moja la mchungaji. Alitakiwa kupitia mahali popote. Mke wangu, lakini wewe uvumilie katika hili. Sasa tutalisema tu, maana mimi ndio naondoka hivi, nataka niwe sawa na Bwana kabla sijaondoka. Na wewe pia. Wewe acha uhuni huo. Umeishi miaka yote hiyo kwa uhuni, unataka kuwa sawa na mke wako dakika hii? Atakufaidi wapi ndio uondoke hivi? Uaminifu wako ataufaidi wapi? Maana ndio unaondoka sasa. Umecheza cheza huko na kule, unataka kujifanya mwaminifu mbele ya mke wako, atafaidi nini? But when I get there to Jordan, nabii anasema, I want to know one thing, that I have got to.
Lakini ikifika pale, nataka kujua jambo moja. Na mimi pia nimevaa vazi la mtumba pia.
I'm not trusting in mine,
Silitumainii, silitegemei hili vazi kwa sababu halitoshelezi.
because it is no good. Ili vazi nilionalo. For as soon as Elisha picked up Elijah's robe,
Kwa sababu muda tu ambapo Elisha alichukua vazi la Eliya,
he tore his into pieces and threw it down.
alilirarua vipande vipande na kulitupa chini.
And that is the way it was when I found Christ.
Na ndivyo ilivyokuwa nilivyompata Kristo.
Nabii, I tore my own self up, my own idea, my own nonsense, my little petty things.
Nilijirarua mimi mwenyewe. Niliachana na mawazo yangu. Niliachana na upuuzi wangu. Niliachana na yale mambo madogo madogo.
And I thought when I was a little Baptist preacher,
Na nilifikiri nilipokuwa mhubiri wa Kibatisti,
I was somebody.
nilikuwa najiona ni mtu fulani.
But I tore it out.
Lakini yote hiyo nilirarua.
I put on his robe.
Nikavaa vazi lake.
And when I come to Jordan, I want to find myself wrapped in his robe.
Ninapoikabili Yordani, nataka nijione mwenyewe nimeviringishwa kwenye vazi lake.
He will follow that.
Naye atalifuata hilo.
And he will arrive there on one day.
Naye atafika pale siku moja.
So let us pray just a moment.
Hebu na tuombe sasa kwa muda.
Kwa sema, he will sema, I want to find myself wrapped in his robe.
Nataka nijione nimevikwa vazi lake.
Nimevikwa vazi lake, kwa sababu yeye atalifuata hilo vazi.
Amen.
Kama vile Elisha alikuwa na vazi, aliposema Mungu wa Eliya yuko wapi? Mungu alipoona lile vazi akalifuata, akatenda mambo pale mbele. Mungu atubariki sana. Kwa ni roho wa Mungu. Mungu atubariki sana. Hiyo ndio vazi. Sasa nisiendelee sana hapa, nimesoma vitabu hivi vitatu, lakini vyote vinakubaliana kwenye keep your eye on the road.
Usiondoe jicho lako kwenye ahadi.
Nilizungumzia vijana specifically wa kiume kule mwanzoni kwamba adui amewatarget nyinyi. Hiyo mitindo yote, midomo hizi, nyusi, kila kitu, high heel na vitu vingine vyote, mavazi ya kizinifu na kila kitu ni kwa wana wa Mungu, ili watimize kama katika kipindi cha Nuhu. Sasa ogopeni na tuwe makini pia. Hizo kesi hazifai kabisa kabisa, kujitwalia watu wanawake, kuchomoa wanawake. Unakuja umefeli, sasa unakuwa mpole kupindukia mpaka unaleta hasira. Maana upole baada ya kufanya vituko vingi sana, na wenyewe upole ule kana kwamba hauna ladha yake.
Kila kitu. Huu upole unarejesha nini? Hakuna kuoa tena, mtu amekaa tu, lakini anawaka tamaa moyoni mwake na nini, kila kitu. Kwa tuzingatie haya, lazima tudhamirie katika mioyo yetu kwamba sisi tumeitwa kwa wito wetu ambao ni fresh nyuma ya ujumbe huu,
Wito mpya.
na sisi tukapokea Roho wa Mungu yuko ndani yetu, tukae pale anapotuongoza. Mungu atubariki sana. Kwa nikazungumzia kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Anakuja Bwana Yesu Kristo kwa maana ya unyakuo. Lazima hilo ndio tutestify sisi, tushuhudie kwa watu wengine kwamba Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Kama Ufunuo mahali pale nasema, kama nilivyosoma pale huyu Yohana kwamba alipoona kimbele mambo yale yatakao kuwepo, alihamasika, alipiga kelele, akashangilia, akasema sasa Bwana uje.
Amen.
Lakini ni sisi saa hizi lazima tunaposema Bwana njoo Bwana, maana yake sisi tunajua kwamba atakuja, na lazima tuwe safi saa yoyote ile, hata kama tutafeli mahali, lakini tulidhamiria kuwa wasafi. Na tukifeli mahali fulani, lazima ifike mahali tusahihishe haraka sana. Hatuwezi kupigana vikumbo kwenye kanisa moja kama hili, alafu twende tukashuhudie huko nje kwamba Jesus is coming. Kuta kama huyo mtu unaweza ukapeleka fimbo. Ndio maana kina Paulo alikuwa sasa kwa hali hiyo nije na fimbo. Mimi nafikiri ni fimbo ya ukweli kweli, sio neno tu, labda ni fimbo tu ya ukweli. Maana nafika mahali tunahubiria kitu, tumeeleza kila kitu kinakupasa, lakini unakuta watu vitu vidogo vidogo vya kuzozana zozana. Alafu unamkuta huo Bwana anakuja soon. Huo ni uongo kweli? Wewe mwenyewe unahusika vipi na kuja kwa huyu unayesema yuko? Unahusika vipi? Wewe mwenyewe uko kwenye boti hilo hilo, alafu unawaambia watu is coming, is coming, na wewe uko unaendelea kuathirika. Maisha yale yale is coming. Huu.
Naam.
Labda wewe nani Mungu wa dunia huu mwovu, dunia hii ovu. Is coming. That one is not coming. Yupo. Amesha kumiliki tayari. Mungu atubariki sana. Kwa tunachozungumza, tunachohubiriana, tutafute na roho ya yale maneno yakae ndani yetu, yatuendeshe kwenye message hiyo. Tuna sail, tunaelekea mahali fulani, tunaelekea fulani, tuko comfortable, sio kugongana gongana hivi. Kama ni watoto wetu, upendo tulihubiria pale, peleka upendo kwanza. Acha kupiga tu makofi watoto mlangoni. Mtu anakutana tuna mhubiri, ulitaka nini huko? Ikute chumba cha baba, ulitaka nini? Afadhali hata usinitaje mimi. Siwezi kuwa baba wa watoto na ucharaza makofi ovyo ovyo. Umeficha nini huko? Anahitaji kufundishwa. Wewe mwenyewe unaipiga makofi maana yake hujafundishwa pia. Hujui. Mimi nikiona hivi nasema bado kama kichwa bado sijafanya kazi. Kama mke wangu ndio wa kucharaza charaza makofi ovyo ovyo. Bila hata sababu, hata bila mafundisho, nina kazi bado ahead. Alafu ukienda huko watoto wanaanza kuambia Jesus is coming. Where is he? Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Hiyo ndio Jesus wa kuchapa makofi ovyo ovyo. Unasonya watoto, hapo unasema Jesus is coming. Unawaambia watoto, unawakusanya habari za ndugu fulani kwamba unajua pale kanisani yule fulani, unajua alinifanyia hivi ndio maana sisalimiani naye na nini na nini. Unapanda kinywa, Jesus is coming. Huyo Mungu wa dunia hii ovu tayari has come. Yuko ndani ya moyo wako, ndio maana anakuendesha kwenye hayo yote hayo.
Ameshakuja.
Tuache habari za Jesus is coming. Hilo vazi hilo la Jesus is coming. Tunahitaji roho ya the one who is coming.
Amen.
Huyu anayezungumza ndani, anayesema is coming, ndo awe roho wa Mungu akimuona mwenzake Yesu Kristo akija. Maana anayekuja na aliyoko ndani ni mmoja.
Watoto wadogo wanabatiza pale na neno na neno, ujirani mwema bwana. Sasa utafanyaje ujirani mwema? Lakini hapa anasema keep your eye on the promise.
Usiache jicho lako liache kuwatazama ahadi.
Saa hiyo inasema kwamba ujirani, ni maana ujirani ni Mungu wako. Alafu baadaye unahubiri kwamba hapana, hakuna ubatizo huo wa watoto wadogo kwenye Biblia. Wakati huo umeenda umeshuhudia na umekula pilau yao kwamba Mungu awabariki, na wewe ukatoa mchango kako labda 5,000 kakuchangia kwa ajili ya tendo bora linalokwenda kufanyika, ili lipande liwe lisiwe la kiwango cha chini, lionekane, dunia ionekane wakibatiza watoto wadogo. Alafu unasema ubatizo wa watoto wadogo, the one who is coming hataki. Ungemwambia alipokuja kukualika, ulipewa fursa ya mtu asiyejua kushuhudia kufungua mdomo, mtu amekujia yeye mwenyewe tu, na kakani fulani nafunga, kutakuwa na ubatizo mwezi wa 12, mtoto binti yako nani anakwenda kubatiza yule mtoto mdogo? Nasema binti yangu mimi bado hajabatizwa, ni mdogo huyu. Huwa na neno la Mungu aliruhusu kabisa hicho mnachokwenda kufanya hicho ni asili ya upagani. Mungu atakuongoza namna ya kuzungumza naye, lakini apate.
Amen.
Mimi kuna mtu alisema sisi tunakaa nyumba moja tu hii, tunakaa na mwanamke, mume anafanya kazi mahali pengine, anakuja sasa kwenye hiyo nini inaitwa ubatizo wa mtoto mdogo, maana ni sherehe. Sasa anakuja mume anamwambia, sasa nyumba ya Mwakeja umewaambia sasa jirani wewe, mke wake ambaye tunafanya kazi naye akasema, Mwakeja ndio la kumwambia hilo. Siwezi kumwambia kwa sababu yeye ubatizo wa watoto wadogo ni sawa na nguruwe kwa Muislamu. Mimi sikuweko, anasema ndo mke wangu anaambia tumeambiwa hivi. Nikasema na chakula msichukue. Wakavizia vizia, si walifanyeje? Nikakuta visoda, nikarudisheni. Maana tulikuwa tunaishi na watu ambao wengine sio waaminifu. Amewapitishia huko kwa sababu wao wanajua hizi ni hewa tu japokuwa zinakaa huko. Nikasema na wenyewe, lakini namshukuru Mungu walitii, hawakunywa mpaka wamenisubiri nimekuja. Rudisheni. Walirudisha ngingiri ngingiri, mwenye kiu ameze mate, lakini zirudi. Kila mmoja ameziona zikiondoka hivi. Lazima tujitambulishe na kile tunachokiamini. Kama sijui kuhubiri, lakini ile ilikuwa nafasi. Mimi sikuwahi kuzungumza, lakini sijui wamelipata wapi kwamba mimi kile ni kama nguruwe kwa nikasema, afadhali nakushukuru Mungu. Kwa nikaja nikawa nimejikinga na mambo, kumbe wengi wananisaidia, sipatagi mialiko hiyo. Na kipaimara nilishazungumza kwamba kipaimara ni jando hilo, kuandaa watoto waende kuolewa au kuoa. Na ndio maana wakishamaliza wanapewa ile bahasha ahadi, sio kitu gani. Sasa kwamba nyewe ni watu wakubwa nyewe, sasa unaweza ukaoa, unaweza. Wengine hawajarudi nyumbani baada ya kusherekea pale, moja kwa moja kindakindaki wamechukuliwa kwenda kwa waume zao. Hakuna kitu. Mungu hawezi kubariki mahali pakavu ambapo hamna kitu. Anabariki kabinti kamejiishia maisha yake yoyote ovyo, alafu kanakuja kubarikiwa kwa sababu kamekariri mistari fulani hivi sijui nini na nini. Musa kutoka Israeli alivuka nini sijui pale. Alafu ndio eti Mungu aweke kifuniko chake pale kwa uchafu ulioko ndani. Kwa vitu kama kipaimara, kama ubatizo havikanyagi nyumbani kwangu. Na kama vikikanyaga nilipokuwepo, hata vitoto vidogo hivi vitasema tu. Vinajua. Kuna misingi mingine midogo midogo ya kawaida hii lazima tujitambulishe nayo.
Amen.
Ndio maana watoto wadogo wakimuona mtu amevaa vibaya, amepaka rangi, wanasema baba huyu ni Jesus. Wanauliza kabisa ni Jesus yule. Akipaka hivi, maana yake hiki kitu kimehubiriwa sana humu ndani, kimefahamika kwamba sio Jesus. Yaani kila kitu kikiona nani, hata wakiimba kuna kwaya wakati mwingine wanapenyeza hizo kwaya, ndio tukasema kwamba kina karibu tuimbieni nyimbo.
Wanachomoa, wanaangalia zingine, mwingine anaimba naimba, ushangaa mtoto mwingine anageuka. Toa, toa, toa. Mtoto mdogo sana wa mwisho yule pale anamwambia mwingine toa. Kale kadogo kabisa kale. Toa. Paka unakashangaa haka katoto haka. Paka anafika sasa, Mungu anapenda watoto. Mungu anatupenda, kana kwangia ukikasirika kidogo. Baba, wewe upendi watoto? Mungu anapenda watoto. Wewe upendi watoto? Inabidi urekebishe sura. Mungu awabariki sana, nisiendelee. Ujumbe umeisha hapa. Endelea ndugu.